Huu habari gani rafiki yangu? Karibu tena kwenye chaneli yetu ya BIBLIALEO TV, na leo tutazungumzia jambo muhimu sana ama mambo muhimu sana ya kufanya ili kuongeza uhusiano wako na Mungu. Tunajua ya kuwa kila mtu anatamani kumjua Mungu kwa undani. Hivyo basi somo hili ni kwa ajili yako ili kusudi uweze kujua ni kwa jinsi gani unaweza ukaongeza uhusiano wako wewe pamoja na Mungu. Kabla tujaanza somo letu, ni kusihi tu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika chaneli yetu hii ili uendelee kupata updates mbalimbali na kuendelea kubarikiwa na masomo mbalimbali katika chaneli yetu hii. Na tuingie moja kwa moja katika mada yetu, mambo muhimu ya kuongeza au ya kuzingatia ili kuongeza uhusiano wako wewe na Mungu. Tunajifunza kutoka kwenye maisha ya Musa jinsi alivyokuwa karibu sana na Mungu. Na historia hii ya Musa tutaizungumza siku nyingine kwa undani, lakini siku ya leo natamani tuangalie jinsi gani Musa aliweza kuongeza mahusiano yake yeye na Mungu. Na natumaini ya kwamba utakaposikiliza mwanzo hadi mwisho wa video hii utaweza kubadilisha maisha yako na uhusiano wako na Mungu unaongezeka. Kwa wakati fulani Mungu anatamani tuongeze ama tuwe na uhusiano wa karibu sana na yeye, lakini wakati fulani tumeshindwa kujua ni kwa jinsi gani tunaweza kuongeza ama kuwa na uhusiano huu. Jambo la kwanza la kuzingatia ili kusudi kuongeza uhusiano wako na Mungu, tafuta mahali pa kukutana na Mungu. Ni kweli kwamba mahali popote unaweza ukakutana na Mungu ama ukaomba ama ukazungumza na Mungu kwa namna fulani, ukiwa kwenye gari lako, ukiwa darasani, ukiwa kwenye biashara yako, ukiwa unatembea. Lakini kuna wakati ambapo Mungu anatamani uwe na uhusiano na yeye. Na ili uendelee kuwa na uhusiano huu, unahitaji kupata mahali fulani ambapo utaweza kuzungumza na yeye na kuongea naye kama rafiki. Yesu Kristo wakati fulani alikuwa akiamka alfajiri na anaenda mahali fulani kwa ajili ya kuomba yeye na Baba yake. Kama Yesu alifanya hivi, vipi kwetu sisi wanadamu leo? Basi tutajifunza juu ya desturi ya Musa alivyokuwa akikutana na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema, basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Tunajua juu ya safari ya wana wa Israeli walivyokuwa wakisafiri. Wakati fulani walikuwa wakifika mahali wanapiga kambi, na hivyo iliwahitaji kuwa na hema kwa ajili ya kukutana na Mungu. Angalia, walikuwa na hema ambazo walikuwa wakikaa kila siku, na wakati fulani huenda wangeomba na Mungu akawasikia. Lakini Musa aliweka nje ya mahali walipokuwa wakiishi hema ya kukutana na Mungu. Unajua ni kwa nini? Kuna wakati Mungu anahitaji ukutane naye mahali salama na mahali penye utulivu, ili kusudi uwe wewe peke yako pamoja na Mungu. Ndiyo maana kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Blaise Pascal amewahi kuprove ama kutoa uthibitisho juu ya hili jambo. Mwanasayansi huyo na mwanafalsafa ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya hisabati aligundua pia Pascal Principle, ama Waswahili wanasema shinikizo la maji. Anasema kwamba siri ya maombi ni kuwa na muda wa utulivu wa kila siku na Mungu, mbali na vitu vinavyopotosha. Lakini pia aliongezea akasema, shida zote za binadamu zinatokana na kushindwa kwao kukaa kimya peke yao mahali palipotulia ama chumbani. Wakati fulani unahitaji angalau kwa siku upate muda wa kutulia mahali fulani penye utulivu ambapo hakutakuwa na kelele, ili kusudi kuweka ubongo wako katika hali ya uzuri. Vivyo hivyo Mungu anatamani sana kupata utulivu pamoja na wewe, uwe na mahali maalum ambapo utakutana na Mungu na ambapo utajua ya kwamba kwa tatizo langu hili nililo nalo, Ninahitaji kuelekea mahali hapa ili kusudi niweze kukutana na Mungu. Hivyo ni kusitu mpendwa, tafuta mahali ambapo unaweza ukajua ukakutana na Mungu kwa namna gani, iwe katika chumba chako maalum kwa ajili ya maombi, iwe katika mapori. Tunaona watu mbalimbali wakifanya hivyo. Hivyo jaribu na wewe uone jinsi uhusiano wako na Mungu utakavyoongezeka. Jambo la pili, mfanye Mungu kuwa rafiki yako wa karibu. Unajua, nikwambie mpendwa, Mungu anatamani sana kuwa rafiki na sisi. Tunajua jinsi urafiki wa kibinadamu jinsi unavyokuwa. Rafiki yako unaweza ukamweleza jambo ambalo hata wazazi wako huwezi ukawashirikisha. Na Mungu anatamani tukiwa na uhusiano huu na yeye wa namna hii, basi litakuwa ni jambo kubwa sana. Musa ana tabia moja ya pekee sana. Alikuwa ni rafiki mkubwa wa Mungu. Ndio maana wasoma maandiko watathibitisha na watakubaliana na mimi ya kwamba kuna wakati Musa alikuwa akijaribu kuzungumza na Mungu. Wakati fulani Mungu anamwambia kufanya hivi na Musa anamwambia hivi, na Mungu baadaye anakuja anamkubalia. Kwa nini? Kwa sababu Musa alijaribu kutengeneza urafiki wa karibu sana na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ama wanasema mlango wa 33 na mstari wa 11, neno la Bwana linasema, naye akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malagoni. Bali watumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Angalia Biblia na hichi kisa kinavyovutia. Musa anaonekana akiongea na Mungu uso kwa uso, kama mtu asemavyo na nani? Na rafiki yake. Mfanye Mungu awe rafiki yako wa karibu. Na ukishapata mahali ambapo unaweza ukakutana na Mungu, pale Mungu atakuwa na unakutana naye kila siku. Baadaye polepole unajenga mahusiano ya kirafiki pamoja na Mungu. Musa aliwasiliana na Mungu kama rafiki. Hakuwa na woga wala hofu. Urafiki na Mungu unamaanisha unaweza kumwambia kila kitu, furaha yako, hofu zako, ndoto zako. Kadri unavyokuwa karibu naye ndivyo anapata ujasiri, na wewe pia unaweza ukapata ujasiri wa kuzungumza na huyo Mungu. Kwa hivyo mpendwa, ni kusitu unatakiwa kuongeza urafiki ama ukaribu wako na huyu Mungu. Mwanasayansi Albert Einstein tunafahamu historia yake vizuri kwa sababu ni mwanasayansi mashuhuri duniani aliyetengeneza nadharia ya uhusiano ama theory of relativity. Ingawa alikuwa hamwamini Mungu na amini juu ya dini, lakini alikiri kwamba ulimwengu una mpangilio unaoashiria muumba. Alivyoona jinsi ulimwengu ulivyojipangilia, anaona kabisa hapa si kwa hali ya kawaida, kuna muumba aliyeweka mpangilio wa hivi vitu. Na anasema kwamba Mungu husubiri kutumainiwa. Anatamani ukaribu kuliko taratibu za kidini. Anajaribu kuprove hivyo. Ninataka kujua mawazo ya Mungu, mengine yote ni maelezo tu. Alijaribu kutamani kujua mawazo ya Mungu. Ni Albert Einstein anajaribu kutupruvia. Kwa hiyo rafiki tu nikwambie ya kwamba unatakiwa kutengeneza urafiki pamoja na Mungu. Urafiki wako pamoja na Mungu uwe ni wa karibu sana. Jambo la tatu, omba Mungu akuonyeshe utukufu wake. Musa alipokuwa akizungumza na Mungu katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13 anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Omba Mungu akuonyeshe utukufu wake. Musa mpaka anaomba ombi hili, si kwamba alikuwa amjui Mungu, Kwa sababu wanaomba kutaka kumjua Mungu, na wamekutana naye hapo hapo Horebu wakati anachunga kondoo akiwa kule Midian. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba hapa anahitaji tena kumjua Mungu. Si kwamba Musa alikuwa hamjui Mungu, la, Musa alikuwa anamjua Mungu vizuri, lakini alitamani kumjua zaidi, huyu Mungu yukoje. Kwa tafasiri nyingine, wataalamu na wanatheolojia wanasema Musa alitamani kumuona Mungu wazi wazi, lakini Mungu ni wa rehema na wa upendo. Natamani unisikilize hapa vizuri. Mungu anakuja kumjibu ya kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kumuona Mungu akafanya nini? Akaishi. Kwa hiyo jibu la Mungu, Mungu anamwambia mimi nitakuonyesha utukufu ama wema wangu. Mungu siku zote pale unapotamani kumjua ataonyesha utukufu ama ataonyesha wema wake kwako uweze kukujenga na si kukuangamiza. Kwa sababu kama Mungu angesema basi ngoja nijionyeshe, Musa angekufa. Ndiyo maana Mungu anakuwa ni wa tofauti na hekima yake ni ajabu. Anamwambia Mungu natamani nikuone, lakini Mungu anamwambia basi nitakuonyesha wema wangu. Hivyo mpendwa, unatakiwa kuendelea kumwomba Mungu akuonyeshe utukufu. Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kutoka 33:19. Musa aliomba, nionyeshe utukufu wako. Mungu hakumkatalia, alimfunulia wema wake. Hii ni ishara kwamba kila siku kuna kiwango kipya cha kumjua Mungu. Hapo ulipo unaweza ukawa unamjua Mungu katika kiwango fulani, lakini pale unapoendelea kuhitaji kumjua Mungu zaidi, unaweza ukamjua zaidi kwa sababu anaendelea kujifunua kutokana na kiwango ulichopo. Hivyo basi Mungu huwezi ukamfahamu kwa siku moja. Ndiyo maana unaweza kukaa kanisani miaka mingi ama ukasoma Biblia sana, lakini ukawa unamjua kidogo. Lakini Mungu anahitaji tuendelee kumwomba tumjue zaidi, kwa sababu yeye ni Mungu wa ajabu na anaweza kufahamika katika viwango tofauti. Hivyo tunahitaji tuendelee kumwomba Mungu. Usiridhike na kile ulicho nacho sasa. Omba Mungu akufunulie zaidi ya unachokijua. Omba Mungu akufunulie zaidi. Pia kuna mwanasayansi ambaye anaitwa Isaac Newton, ni mwanasayansi mkubwa ambaye alionekana katika karne ya 17, aliyegundua sheria ya mvuto, law of gravity, na kanuni za mwendo. Najaribu kukuwekea hawa wanasayansi na wanateolojia mbalimbali ili uone uhusiano wao katika njia hizi wanazithibitisha kwa namna gani. Najua na wewe itakusaidia. Mwanasayansi huyu anasema utukufu wa Mungu ndio mwisho wa sababu ya uumbaji wa dunia. Nguvu ya mvutano ama gravity huelezea miendo ya sayari, lakini haiwezi kuelezea ni nani aliyeziweka katika mwendo. Hii ni eneo la Mungu. Isaac Newton mwenyewe anasema. Tunaona hizi sayari zinazunguka, wanajiografia wanasema zinazunguka katika orbit zake, zinakuwa zikizunguka, zinalizunguka hili jua. Lakini mwanasayansi huyu alijiuliza ni nani aliyeziweka katika mwendo huu? Kwa sababu katika sheria zake za mwendo inahitajika force kuwa applied kwenye kitu chochote ili kiweze kutembea. Kwa hiyo kuna nguvu fulani utaiweka. Unapohitaji kusukuma meza utasukuma kwa nguvu na meza itatembea. Unapohitaji kupiga mpira itakubidi utumie nguvu, kutumia mguu upige. Lakini ni kwa nini hizi sayari zinakuwa zinazunguka zenyewe? Akasema na akathibitisha ya kwamba hii au hili ni eneo la Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu kuendelea kujifunua. Jambo la nne ni usimame kwa ajili ya wengine katika maombi. Wengi wetu leo maombi yetu yamekuwa ya kibinafsi. Tunajiombea sisi wenyewe, tunaombea familia zetu wenyewe, tunaombea makanisa yetu wenyewe, tunaombea elimu zetu wenyewe, tunaombea biashara zetu wenyewe. Unapofika sokoni kwenye biashara yako, wakati fulani unaombea biashara yako peke yako pale sokoni uze mwenyewe.
Kwenye duka lako unaombea duka lako peke yako. Wakati fulani mwanafunzi kwenye mtihani unaomba kwa ajili yako mwenyewe. Kwa hiyo maombi haya wakati fulani yanatuweka mbali na Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo, anapenda wote. Ndiyo maana maandiko matakatifu yanasema anawanyeshea mvua walio wema na waovu. Hakuna hata siku moja utakuta nyumba ya mtu ambaye haendi kanisani wala mtumaini Mungu kwamba kwake mvua haitanyesha. Ndio maana unaona anaendelea kula, anapata afya, watoto wanasoma, wanafaulu vizuri. Yote hii ni kwa sababu Mungu anaendelea kuonyesha upendo na wema kwa watu wote. Inakuwaje kwetu sisi tunakuwa maombi yetu yamekuwa ni ya kibinafsi sana? Hebu tumwangalie Musa. Musa ananivutia kwa namna ya pekee. Natamani umfuatilie huyu Musa. Nitakuja kuleta somo juu ya huyu Musa vizuri, ukimjua inaweza ikakusaidia pia katika maisha yako. Ila katika mambo yetu muhimu ya kukuza uhusiano na Mungu, hebu simama kwa ajili ya wengine. Mungu atakujua kwamba wewe ni pendo. Ndiyo maana pia Yesu alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu ukiangalia tabia yake anajali wengine kabla yake yeye. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 32 na 33, ukisoma vizuri pale utagundua tabia hii ya Musa jinsi ilivyokuwa. Labda tu nianze kwenye kitabu cha Kutoka 32 31. Neno la Bwana linasema, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe, pigia mstari, ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii, pigia mstari, unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Kitafakari vizuri juu ya hili ombi la Musa. Wakati huo kumbuka, Musa amepanda mlimani siku ya 40, anazungumza na Mungu. Wana wa Israeli wamebaki chini ya mlima Horebu huku chini ama mlima Sinai. Wakaona ni kana kwamba Musa amechelewa. Kwa hiyo ikabidi wafanye sherehe, wakaongea na Haruni wafanye sherehe, wamtengeneze mwanadamu ili kusudi waweze kumwabudu na waongoze. Ukisoma habari hiyo vizuri kwenye Kutoka 31:32. Na wakajikuta wamemtengeneza mwanadamu, wakaanza kumwabudu, wakafanya sherehe. Mungu akawaambia, unaona Musa, watu wako hawa wameasi. Ikabidi Musa ashuke na tunajua kilichotokea. Lakini sasa Musa baada ya kushuka na kuongea nao vizuri na kupata watu ambao watamtumikia Mungu na wengine wale akawaua kwa upanga, ikabidi arudi kule juu kwa Mungu. Anasema okay, naona watu hawa wamekutenda dhambi, anawaombea msamaha, Mungu awasamehe. Kama hata wasamehe, basi Mungu amfute jina lake Musa katika kitabu hiki. Ni upendo wa pekee kiasi gani aliyokuwa nao Musa. Kumbuka walioasi ni wana wa Israeli, lakini Musa anataka achukue nafasi yao, kwamba hasipowasamehe basi hata naye asimsamehe, japo wanakosa. Hiki ndio Mungu anachokitamani. Simama kwa ajili ya wengine. Na alibishana sana na Mungu hapa kwamba hapana, wanaotakiwa kuuawa ni waliotenda dhambi, wewe sitafuta jina lako kwa sababu hujatenda dhambi. Musa anaendelea kumwambia hapana, hapana. Kwa hiyo unaposimama kwa ajili ya wengine, unajaribu kutengeneza uhusiano wako na Mungu unakuwa mkubwa, kwa sababu Mungu anagundua ya kwamba una upendo na watu wengine kama ilivyo tabia yake. Nataka nikuulize tu rafiki yangu, ujifikirie kwa ufupi, ni mara ngapi umesimama kwa ajili ya kuwakilisha ama kuwatetea wanafunzi wenzako? Ni mara ngapi umesimama kwa ajili ya kuwatetea wafanyakazi wenzako? Ni mara ngapi umesimama badala ya wafanyabiashara wenzako pale sokoni? Ni mara ngapi umesimama rafiki? Natamani ujitafakari juu ya hilo. Mungu anahitaji tusimame kwa ajili ya wenzetu. Na jambo dogo ambalo tunaweza tukalifanya ni kuwaombea. Unapofika katika kituo chako cha kazi, waombee na wafanyakazi wengine. Maombi yetu yamekuwa kibinafsi sana, ambayo yanatufarakanisha mbali na Mungu kwa sababu tunaonekana hatuna upendo. Na nimekuwa nikifikiria jambo moja, wote tunatazamia kwenda mbinguni.
Lakini mawazo yetu yamekuwa ya kibinafsi. Ukifikiria ni mbingu gani tutakao kwenda kukaa. Yule mfanyabiashara mwenzako unayemchukia, ambaye humwombei, mwanafunzi mwenzako, mchungaji mwenzako, alafu mkutane mbingu moja. Hivi mnaweza mkaishi kwenye hii mbingu? Mungu hawezi akapokea watu wa namna hiyo. Anahitaji wote tuwe na upendo. Kwa unaposimama kwa ajili ya wengine, basi uhusiano wako na Mungu utafanya nini? Utaweza kuongezeka. Hii inatufundisha kuwa uhusiano na Mungu hauishii kwetu tu. Lazima tuwe na maombezi kwa familia zetu, marafiki, hata taifa letu pia. Tunatakiwa kuliombea. Viongozi waombee, Mungu awasaidie na awapatie hekima. Sio tu kuwasema vibaya, bali Mungu anatamani tuombe kwa ajili ya watu wote. Nchi, we mchungaji wa kanisa fulani, ombea makanisa mengine. Mwalimu mkuu wa shule fulani, ombea shule nyingine zifaulu pia. Natumaini kwa kufanya hivi uhusiano wetu na Mungu utaongezeka na Mungu atakuwa rafiki yetu wa karibu sana sana. Hii tabia ipo kwa wengi. Ukiangalia pia kwa Ibrahimu, anatetea juu ya Sodoma na Gomora kuchoma moto, kwamba hata wakiwepo watu watano wangapi, akaanzia mbali. Kwa hiyo tunajua ni tabia nzuri ambayo Mungu anaipenda. Hivyo ni kusihi tu rafiki yangu, ombea wengine. Na mimi na katika channel yetu ya BIBLIALEO TV tutakuwa tukikuombea ewe msikilizaji, familia yako, biashara yako, tutakuwa tukikuombea. Na mimi nitaanza na wewe, na wewe ebu anza na mwingine. Jambo la tano, tenga muda wa kipekee na Mungu. Tenga muda wa kipekee na Mungu. Wengi leo tumekuwa tukihangaika katika masumbufu. Tunajua ni kweli dunia imekuwa na mambo mengi sana. Wakati fulani tumejikita katika masumbuko ya dunia, katika utafutaji wa mali, utafutaji wa pesa, utafutaji wa furaha, utafutaji wa amani, kwa sababu ulimwengu wetu umekuwa kusalitiana, umekuwa ni ulimwengu wenye kutokwa na majasho na kutumia nguvu ili kupata mali. Lakini Mungu anatamani apate angalau hata dakika chache za kuzungumza na wewe. Natamani ujifikirie ni kwa wakati gani umepata dakika chache kwa ajili yako wewe na Mungu. Kuna wakati umewahi kupata huo muda? Na katika siku ya leo, ili kuweka uhusiano wako na Mungu inahitaji umpe muda. Chukua picha ya watu walio kwenye mahusiano. Ewe baba katika ndoa yako, ewe kijana katika uchumba wenu, mahusiano yako wewe na mchumba mwenzako, ama watoto, ewe mtoto na baba yako ama na mama yako, uhusiano wenu. Hawa watu wasipokupatia muda, uhusiano wenu unavunjika. Ndio maana wakati fulani usipotafutwa unalalamika, siku imepita sijatafutwa, wiki imepita sasa sijatumiwa hata SMS, wiki imepita baba hajaja kusalimia nyumbani, wiki imepita mume wangu hajaja kunisalimia, wiki imepita mke wangu hajanitumia SMS. Na tunakuwa na maswali mengi, huenda mtu huyu hanipendi. Habari gani kwa Mungu? Tumekuwa tukitoka makazini na katika mihangaiko tunafika tu tunalala. Na Mungu anajiuliza, dakika hii imepita, mtu huyu hajanitafuta. Saa hili limepita, mtu huyu hajanitafuta. Siku hii imepita, mtu hajanitafuta. Wiki imepita, mtu hajanitafuta. Siku ya kwenda kuabudu ndipo unakwenda kumtafuta Mungu. Kiukweli Mungu anafikiria ya kwamba mtu huyu hanipendi. Kama ilivyo katika mahusiano yetu, mtu asipokupatia muda wa kutafuta inakuwa ni changamoto. Vipi kwa Mungu wetu? Anajiuliza nini pale ambapo tunakuwa hatumtafuti? Lakini Mungu ni mwenye neema, anaendelea kutupatia afya na nguvu. Kwa hiyo unatakiwa kutenga muda wako maalum sana kwa ajili ya kuzungumza wewe na Mungu. Na unapotenga muda huu unaongeza mahusiano. Ndio maana Musa anaweka hema ya kukutania. Na Musa kiukweli ukifuatilia katika Biblia na teolojia, Musa alikuwa anakutana na Mungu mara nyingi sana. Si mara moja, ni mara nyingi sana alikuwa akikutana na Mungu. Ndio maana ukiangalia hata mahusiano yao yanakuwa ni makubwa sana pamoja na Mungu. Miongoni mwa watu ambao walikuwa na mahusiano makubwa pamoja na Mungu alikuwa pia ni Musa. Kwa hiyo Ni katika muda huo Mungu anapotoa mafunuo na kutuonyesha hatua sahihi za kuchukua. Usimuone Mungu kama wa dharura tu, mpatie muda wako bora kabisa. Mungu wetu tumemweka kuwa Mungu wa dharura sana. Ninapopata changamoto ndipo namfuata. Mungu anahitaji muda bora. Mwambie Mungu, katika siku ninakupatia masaa haya, nakupatia dakika hizi kwa muda huu. Mara ngapi kwa siku nampatia Mungu muda? Na unapompatia Mungu muda, wakati huo una urafiki naye na wakati huo una mahali pa kukutana naye, inakuwa ni jambo bora na kubwa zaidi. Maombi yetu yamekuwa ya kukimbizana. Unaamka asubuhi umechelewa, hujavaa tai, unakimbia, unaomba haraka haraka, unakusanya familia kwa haraka haraka, njoo tuombe. Mtu amechelewa, unamkunguta kwenzi. Mtoto anaingia kwenye ibada na amenuna, hana raha pamoja na ile ibada. Kwa inakuwa kiukweli ni changamoto pia. Ndio maana watoto wengi wanakuwa hawatamani kufanya ibada. Lakini kama kuna muda maalum ambao familia mmetenga kama familia wa kukutana na Mungu, inakuwa ni nzuri. Lakini nje na familia, Mungu pia anahitaji wewe mtu binafsi, kwa sababu mbinguni hatuendi kama familia, tunaenda mtu binafsi. Wewe kama wewe ndio unaweza kwenda mbinguni. Kwa hiyo Mungu anahitaji upate muda. Lakini pia anasema pindi tu unapoamka kila asubuhi, jambo la kwanza unalolifanya ni kugeuza mawazo yako kwa Mungu. Unapotenga muda wa kukutana na Mungu, Mungu ataongeza mahusiano na wewe. Na ukiyafanya mambo yote haya, utanihakikishia na utanitafuta tu na kuniambia ya kwamba rafiki, kiukweli uhusiano wangu na Mungu kwa sasa unazidi kukua. Ni mambo muhimu na unapoyazingatia basi yatakupatia mafanikio na matunda bora. Na jambo la sita ambalo linaweza likatusaidia kukuza uhusiano wetu pamoja na Mungu ni uwe na kiu ya kumjua Mungu zaidi. Kuwa na kiu ya kumjua Mungu zaidi. Changamoto ambayo katika maisha yetu leo inatukumba ni kuridhika. Kama tungetumia nguvu tunayoitumia kwenye utafutaji wa elimu, utafutaji wa pesa na mali, kumjua Mungu na kuongeza uhusiano na Mungu, basi tungekuwa tumefanikiwa zaidi sana katika kipindi hiki. Lakini shetani ni mjanja, anazidi kuweka ugumu wa maisha ili kusudi kutupunguzia muda na uhusiano na Mungu, kwa sababu unapopungua muda na uhusiano na Mungu, mwisho wake unapotea na Mungu unamsahau kabisa, na inakuwa ni changamoto katika maombi yako. Wakati fulani unaomba yasisikike, na natamani tu ujue ya kwamba unapokuwa na kiu ya kumjua Mungu zaidi, basi Mungu atajifunua kwako. Ndio maana Musa anazidi kumdai Mungu kumfahamu zaidi. Alikuwa anamjua, lakini bado anaendelea kumsumbua ili kusudi aweze kumjua zaidi. Hii ni changamoto kwetu, tusiridhike na kile kidogo tunachokijua. Tuwe na kiu ya kujifunza neno, kuomba na kuendelea kukua kiroho kila siku. Ninaposoma sura moja ya Biblia ama ninapoomba mara moja tu asubuhi, nisiridhike kwamba maombi haya yanatosha kunipatia ulinzi wa siku nzima. Hapana, ninahitaji angalau kila dakika niweze kuomba, kwa sababu Mungu akitufunulia kiukweli tunaokutana nayo njiani, katika makazi yetu, katika biashara zetu, ni mambo mengi na ya ajabu ambapo wengi wamewahi kutoa shuhuda, lakini inahitaji kwa kweli maombi, na Mungu ni mwaminifu, anaendelea kututunza, lakini tunahitaji kumjua zaidi, na yeye ataendelea kujifunua kwako na uhusiano wako na Mungu utaweza kukua. Mwanasayansi Galileo Galilei, nadhani tunamfahamu wengi, mwanasayansi huyu wa Italia ambaye watu wengi walipenda kumuita baba wa sayansi ya kisasa, alithibitisha ya kwamba dunia inazunguka, ama wataalamu wanaita heliocentric theory. Aliona utafiti wa sayansi kama njia ya kugundua kazi ya Mungu. Huyo alitumia utafiti wa sayansi. Anasema sheria za maumbile zimeandikwa kwa mkono wa Mungu kwa lugha ya hesabu. Kwa hiyo alijaribu kutumia kile alicho nacho kumjua Mungu. Wewe hali ulio nayo ama level ulio nayo ya kiroho unaweza ukaitumiaje kumjua Mungu? Katika hali za maisha ya kawaida tunajifunza kwamba unaporidhika na hali ulio nayo hautatajirika wala utapata mali. Kwa hiyo utazidi kupambana kila siku, uendelee kuongeza kipato chako kila siku kila siku. Vivyo hivyo katika hali ya kiroho tunahitaji kuendelea kupambana. Ukiridhika hali hii itapotea Mwishowe itaondoka kabisa. Kwa hiyo natamani rafiki yangu, kwa kuzingatia mambo haya makuu sita ambayo nimeweza kuyataja ya kuongeza uhusiano wako na Mungu, yanaweza kukusaidia. Nikusihi tu uendelee kufuatilia chaneli yetu kwa ajili ya kupata mafundisho mbalimbali, lakini ukiwa na swali juu ya mada yetu hii, mahali popote ukipata swali na kukaribisha sana. Lakini ukitamani pia kupata story ya makisa fulani cha Biblia, karibu, nipo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukusaidia na kuweza kufunua maandiko kwa pamoja. Karibu sana, zingatia mambo hayo sita, na ukifanya hayo kwa moyo wa dhati, maisha yako yatabaki, hayatabaki kama yalivyo. Mungu atafunuliwa na atajifunua kwa wema wake wa kutosha na neema yake kila siku. Asante kwa kufuatilia somo hili. Usisahau kushare, kusubscribe ili kupata mafundisho zaidi. Mungu akubarikini. Karibuni tena, tukutane mbinguni.